Hii naamini kabisa sio content. Inawezekana kuna mtu kaiba hii video, huyu dada alikuwa anafanya ujinga wapi, kwa sababu huwezi kuniambia kwamba ilikuwa ni content mtu aweke kichwa chake hapo aharibiwe, yaani uchafu utoke kichwani arudishiwe tena uchafu huo. Hapana, hiyo ni mtu tu aliyoiba ili aexpose tabia ambazo wadada wa saluni wanazifanya sana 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 kwenye vichwa vya watu.
Kupe kidogo historia ya hizi nywele zangu hizi. Hizi nywele mimi na nywele kipilipili jamani. Kipilipili, unajua zile kipilipili ambazo hazikuwagi. Zile kipilipili zile. Ndio hizo nywele nilizo nazo. Sasa nimekuwa nikitumia mafuta haya hapa. Ni mafuta ambayo natengeza mwenyewe, ni mazuri sana kwa mtu mwenye nywele ya dawa na ambayo haina dawa. Haya mafuta haya. Vile vile nina type ya kwanza ambayo ni mazuri tu, na type ya pili ambayo nimeongezea viungo ili kufanya nywele ziwe nyeusi na mvi ziondoke. Hizi nywele. Ila haya type ya kwanza ukiyatumia kwa muda mrefu wewe kukutana na mvi itakuwa ni baadaye sana, sio sasa hivi, kwa sababu zinafanya nywele inakuwa nyeusi. Unaona kama hivi ukiona, unaona nywele yangu, unaona kuanzia chini mpaka hapa ilipoota ni nyeusi, eh? That means ni haya mafuta ndio anafanya nywele inakuwa nyeusi. Alafu kwa huku juu kama unaziona hiyo rangi ilionayo juu hiyo rangi naipenda sana. Kwa hiyo huwa sitaki kupaka juu mara nyingi sana, kwa sababu unapenda kusuka na mafuta nakuwa napaka kwa chini, alafu napaka na nywele zikiwa nimesuka napaka kama hivyo. Ndio maana unaona nywele uweusi wake unaishia hapa. Kwa hiyo ni vile ambavyo unakuwa umejipakia kwa juu. Huku hiyo rangi ni asili, sijaweka hata kala, ila naipenda. Hapa nikija kulitachi nywele inakuwa na karangi fulani hivi kazuri. Sasa mimi nywele yangu imekuwa ikikua kwa kweli vizuri tu, yenye rutuba kabisa bila kukatika. Kama unaona hapa hivi imeanza kulikava. Nilienda saluni.
Kabla mimi nilifanyiwa ujinga huu hapa, yani hata sijui nilifanyiwa huu ujinga huu au walinimixia dawa wakaniwekea ambayo sio, ila wanaweka kwenye makopo hayo hayo ya dawa unaoijua wewe.
Nimeshazoea unaenda saluni muda mwingine huwa naenda sana sana, naweza kwenda na dawa yangu ama nikaenda tu dawa wakaniwekea kutoka hapo nani saluni. Hiyo ndio iliyoharibu nywele yangu. Actually napenda nywele ya dawa kwa kweli. Jamani, nilienda kuweka dawa, kumbe walinimixia dawa vibaya. Wakaniwekea dawa ambayo sio. Jamani, nywele ziliniwasha. Yaani baada ya siku hiyo nywele niliona tu imeshika vizuri, nimerudi nyumbani. Oh. Yaani nywele wewe unaamka tu kesho yake asubuhi ukiangalia nywele unasema, kwani jana aliniunguza huyu? Unaangalia nywele yani ina mba, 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 mba. Nywele ilianza kuwasha, kuwasha. Day one nimetoka saluni, nywele ilianza kuwasha, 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 kuwasha. Yaani ilikuwa inawasha haisikii. Actually haya mafuta yanaondoa miwasho, mba, sijui ukipaka immediately kama wewe nywele yako haina dawa, ukipaka tu hii nani mafuta haya, hapo hapo unaona nywele yako inalainika, yani inalainika, unaweza ukachana vizuri hata kama imejifunga. Sasa jamani, haya yote haya mafuta hayakusaidia. Nikasema Mungu wangu, nimekosea wapi? Yaani nywele ilikuwa inawasha, inatoka mba. Yaani ukichukua chanuo ukachana hivi, guys, zinamiminika hivi. Yaani unga unamiminika. Nikasema no, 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 this is not my hair. Yaani unajua ile unawashwa mpaka unachanganyikiwa. Yaani unawashwa mpaka unachanganyikiwa. Nikasema hapana, vitu vingine tusivipuuze. Nikaenda hospitalini. Nikamwona dokta. Akaniambia kwamba imeanza lini? Nikamwambia siku ile nimetoka saluni. Akasema dawa gani huo unaweka? Nikamwambia dawa ninayoweka. Akanambia huyu mtu wa saluni amekuchanganyia dawa. Kuna vitu ameweka. Umeona? Kuna vitu ameweka kwenye hiyo product ambayo uliona wakati anachanganya. Akasema niliona. Actually sikumbuki kama niliona au sikuona. Ila Kiukweli watu wa saluni wanatuangusha sana, wanatuangusha sana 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 sana. Na sio ukiangalia watu wa saluni kiukweli wanatamaa. Unakuta anapata wateja vizuri, ila anakuwa anataka adabo nani profit. Anakuta anaanza kufanyia watu mambo. Yaani tunajua wanapeana na nini, wanapeana ujuzi. Ukimixi shampoo, ukimix na hichi hapa sijui inakuwa nyingi au inakuwa hivi au nini, dawa ukimix na hii hapa. Kwa hiyo unakuta au kuna mteja mwingine amekuja akaweka dawa ile ikabaki, akaona nikimixia huyu na huyu. Yaani wanakuwa wanatuumiza sana watu wa saluni. Jamani, watu wa saluni mjirekebishe, rizika na ulichonacho, usianze kuharibu maisha ya mtu. Sasa sijituendelee. Nywele zikaanza kupukutika. Ikumbukwe ya kwamba mimi sijawahi kukatika nywele. Kiukweli sijawahi kukatika nywele. Mimi na watoto wote nimezaa. Ngoja nikutafutie picha kuonesha uone hapo. Hapa mimi nina mtoto na nionyesha kabisa mtoto anakaa miezi 6. Angalia nywele yangu imejaa mpaka hapa. Imejaa mpaka usoni. Unaona? Na yani nilikuwa sijawahi kukatikiwa nywele toka nimegundua jinsi gani ya kukuza nywele, sijawahi kukatikiwa nywele. Lakini this time guy, nywele ziliisha. Unaona hapa zimejaa baada ya kuwa daktari alinipa dawa ya kustopisha hiyo aina ya allergy iliyokuwa imeenda kuharibu kichwa changu. Kwa hiyo baada ya hapo nikaambiwa haya mafuta mengine ambayo natumia sijui na shampoo haina shida yoyote. Ilikuwa ni shida ni dawa uliowekewa. Jamani, nywele zilipoputika kama unavyoona hapa sasa hizi zimeanza kuota jamani, zimeanza kuota. Unaona nywele zinakuaga paka hapa, si ndio? Ilisogea mpaka hapa. Hapa mbele sasa ilisogea mpaka hapa ninavyokuambia. Yaani mpaka aibu. Yaani kwa muda kwanza nilistopisha kufanya chochote kichwani mwangu, si kusuka, si kufanya chochote. Nikaa nafunga mabutu, navaa kofia, navaa wigi mpaka nywele zimeanza kurejea. Baada ya kuwa nimepewa nani dawa na nikachomwa na sindano ya allergy, ikatulia. Ile tatizo likaisha la kujikuna. Na mba zikapungua, nikaendelea na mafuta yangu, maisha yakawa mazuri. Sasa hivi tunalikava jamani. Taratibu taratibu nywele mpaka zimefika hapo. Tuongeeni tu ukweli. Hakuna kazi ambayo ina faida kubwa kama ya saluni. Wa saluni tuone wa kweli. Hii kazi ya saluni imebarikiwa sana. Ukinunua hata dumu ile la lita 5 la shampoo, utaoshea watu wengi sana na hela yako itarudi. Yaani utaoshea watu wengi, hata kama watu hao wanakuja kuosha kwa shilingi 200 200. Dumu la shampoo labda umenunua shilingi 15,000. Utaosha watu, utaosha watu, utaosha watu. Haya, kuna wale ambao wana dilute shampoo na maji. Still not bad idea. Lakini kuna wale ambao unakuta anaanza kudilute na vitu vya ovyo ovyo. Unajikuta sasa mtu anapata pale, anapata madhara. Mimi leo naomba niwaambie ukweli. Unajikuta umeanza vizuri, unaanza kupoteza wateja, unaanza kupoteza wateja. Wengine hawatakwambia kama ninavyokuambia mimi hivi. Ila ujue kabisa kwamba kwa chochote ambacho unakifanya, kwa product yote unaoifanya kuhusiana na mteja, yani lazima atapata result. Atajinani tu, atajijua tu kwamba this nilichokifanya hichi nilichowekewa leo hakiko sawa. Hawajaji kukuambia tu. Next time anakuhama. Alafu kuna mwingine anaweza akasingizia kwamba oh, unajua hizo ni saluni za Masanza Kona. Hapana. Mtu mwenye tamaa hata kama awe na saluni ni 5 star. Hela aga ishibishi mtu. Mtu aga aliziki na pesa. Kama anaka kanani kaka ujinga kakuwa ana mix ma product kwa ajili ya watu. Otherwise uwe na experience, uwe na elimu na hicho unachokimix. Uwe na elimu nacho kabisa, uwe qualified na hicho unachokimix. Otherwise unaumiza watu, unaumiza. Kwa sababu mtu kule anaenda kujitibu kwa bei kubwa. Na kuna mwingine labda let's say nilikuwa na kahela akakwenda kwa dokta, tena dokta mwenyewe awe ni dokta wa anayehusika na masuala ya nani maurembo na manywele. Lakini sio doctor as a doctor. What is it now?
Good night.
Are you going to sleep?
Yes.
Okay. Remember to pray. Unaona? Daddy ameshalala we.
Sasa unakuta mwingine anakaa tu anasema ninawashwa jamani, anaanza sasa kubadili product, atabadili hii, ataweka hii, atabadili hii bila kujua chanzo cha lile tatizo lake ni nini. Guys, saluni, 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 utashangaa unakuwa na mamikosi ambayo haina hata mbele wala nyuma, kumbe wewe unaharibu watu ambao hawana hatia, watu wamekuja kukuungisha. Wewe unakuja unawafanyia vitu ambavyo sivyo. Alafu kuna wengine unakuta mtu mnajuana vizuri, unasema kwamba ngoja nikamuungishe mtu unayemjuana vizuri. Akishaanza kuona umezoea tu kwamba umeshakuwa nani customer wa kudumu, anaanza kukufanyia, yani wewe ndo anaanza kufanyia kitu chako majaribio. Unaona? Uchafu uchafu wote ndo anaanza kukumixia wewe. Hayo mnaona kwenye video hapo yanatokea sana. Watu wa saluni mnakuwa na tamaa hii, haijalishi saluni yako ni VIP au saluni yako ni Masanza Kona. Mtu kama unaamua kuwa smart, hata kama kitu chako ni kidogo, unakuwa smart tu. Yaani jamani, mlizike na vitu ambavyo mnakuwa navyo. Mi kuna mtu wa Kianani imebidi ni muhame kutoka hiyo saluni ndio kwa naenda. Anasuka vizuri, actually anasuka vizuri sana tu. Ila sasa alivyoona kana kwamba anakuwa anapata watu ambao wanamtegemea, ni yeye ndio msukaji pendwa, anakuwa analipua. Yaani analipua. Sasa unakuja unashangaa, yaani alivyonisuka hivi, afu ukitaka kitu kizuri bwana usiombe discount. Mimi sipendagi kuomba discount kama kitu ni kizuri, sipendagi kuomba discount. Nataka yani nikiwa na shida na huduma fulani, mtu anifanyie kutoka moyoni. Kiukweli siombagi discount kwa sababu najua some of people discount ana take advantage, anakunyanyasa kwa discount ile pale kwamba hautaongea. Unaona? Hautaongea kwa sababu tu ni ya ile ya kale ka discount. Kwa mimi napenda kupay full amount ulioniambia. Kama umeniambia unasukia shilingi 50,000, nitakupa 50,000 yako. Tena kama nina kachenji nitakupa 55,000 ili unisuke vizuri. Sasa huyu akatake advantage kwa sababu afu ana bei sana kwenye kusuka. Na anasuka, ukienda anakulipua, ukirudi nyumbani siku mbili tatu, bora hata mimi hizo nazo suka suka watoto hizo. Anakulipua, ukirudi siku mbili tatu nywele imeshafumuka. Huyu ndo aliyeniwekea na dawa, alinilipulia na dawa. Nilimfuata kiukweli, nimwambia ni wewe. Yaani aliniona nimehama. Nilimuhama nikaenda saluni ya mlango unaofuata. Kuna siku nikakutana naye mlangoni. Kaambia, hii jamani, mbona umenihama jamani? Anani anataka kesi kesi, mbona umenihama? Nikamwambia nimekuhama kwa sababu una treat customer kama vile wanakuja kukuomba msaada. Mimi sijai kukuomba unipunguzie hata siku moja, na bei zako ni kubwa kuliko hata za mlango unaofuata. Lakini the way unavyonitreat ni kama vile nakuombaga msaada. Amna jamani, nisamehe. Nikamwambia ndio imetoka hivyo. Ila mimi nilimpa tu makavu yake, yani that is me. Ukinikosea nakupa hapo, maisha yanaendelea. Ila maisha yangu na yule pale yaliendelea, ile niliona kabisa kwamba nikimbize ubawa wangu. Nikimbize kabisa, maana yake hii sio poa, sio poa.